Za wakati huu mtazamaji wa Ayoma Media ambaye unatufuatilia kupitia YouTube channel yetu kama Ayoma Media. Kipindi hiki ambacho tupo kwenye break ya kufuatilia michuano ya timu ya taifa ya Tanzania ambapo ipo kule nchini Tunisia kwa kambi ya muda mfupi, lakini baadaye itacheza mchezo wa kutafuta tiketi ya kufuzu AFCON mwaka 2024 pale Algeria dhidi ya Algeria. Karibu tuzungumze na HASHEEM IBWE, yeye ambaye ni msemaji wa Azam FC. Tuambie tu nini ambacho kinaendelea kwa sasa Azam FC na mapumziko haya ya muda kidogo kwa ajili ya timu za taifa. Kama Azam FC nini ambacho wanafanya kwa upande wa kocha lakini na kikosi chake, na tunafahamu kocha Yusuf Dabo ndio mkuu wa jeshi lile la Azam FC. Karibu, naitwa Zaina Muhammad. Under 17 vipi?
Shwari.
Kwema.
Kwema.
Mbona umechoka hivi ndugu yangu?
Mi napenda shule. Leo tuko kwenye session na workshop ya ndugu yetu Riada kutoka Uganda ambaye ana experience ya muda mrefu kama media officer wa CAF. Tuko kwenye kuongeza ujuzi kidogo, kwa hiyo we've been here since morning na mambo yamekuwa kidogo marefu, kwa hiyo tunavutavuta hapa hii shibe.
Umeshiba na mwenyewe unasinzia.
Eh, la uvuta.
Basi wewe ndio wale wanafunzi ambao mkila lunch tu ifa darasani unauchapa.
Mimi nilikuwa nalala tangu asubuhi. Nilikuwa nalala tangu asubuhi. Ambao nimesoma nao Keka Mwanga Al-Haramain wanajua. Sisi kwa kutoka nyumbani nimeshapiga kiporo changu. Ah, safi kabisa.
Kwa watu hapo media officer wakafu hujamsikiliza vizuri.
Nimemuelewa kuanzia asubuhi mpaka hapo nilikoishia. Kwa hiyo hapa taizi ambako nimeshiba, tuombe Mungu.
Sema uzuri wa Azam FC imewakilishwa na watu wawili.
Of course sisi kwa sababu tuna idara ambayo ina upana kidogo na tuna watu ambao kila mtu anafanya jambo lake kwa nafasi yake kwenye sehemu yake. Mkuu wa idara anajua kwamba workshop inamuhusu kwa upande gani, mimi afisa habari najua workshop inanihusu kwa sehemu gani, lakini pia kwenye session ambayo inafuata ya kesho utaona pia watakuja wapiga picha kwa sababu wana somo lao na wao watakuja kujifunza kwa upande wao, lakini pia ni masomo ambayo tutayashare pamoja kwenye email, tutakuwa tunayapitia kila mtu kwa nafasi yake, alafu tukikutana wenyewe kama idara kwenye ofisi yetu tutakuwa tunaambizana kwamba la kwako lilikuwa hili, la kwangu lilikuwa hili, lakini hili lifanye hivi, ili twende hivi, ili kiwe kitu kimoja. Nafikiri ni vizuri kila mtu kuvuna maarifa kwa sababu kila mtu ana uelewa wake, alafu baadaye mkaja mkaeleweshana mkiwa kazini, inakuwa ni jambo zuri zaidi.
Hashim, mara baada ya kumaliza mchezo wenu wa mwisho wa ligi mkivuna alama tatu katika uwanja wenu wa nyumbani, lakini sasa hivi tupo kwenye break ya kuzitazama timu za taifa. Azam FC nini kinaendelea na kikosi kwa sasa? Hali ikoje? Watu wapo wanapiga mzigo au watu ndio wamerelax?
Watu wanafanya mazoezi kama kawaida, na kwanza tunajifaharisha na vijana wetu ambao wako na timu ya taifa. Tuna imani kwamba watapambana ili kuhakikisha kwamba timu yetu kwanza inafuzu kwenye michuano mikubwa hiyo ya ngazi ya kimataifa ambayo inakuja kwa upande wa timu za taifa. Lakini pia kwa upande wetu sisi kama timu, kwa watu ambao wamebaki nyumbani wanaendelea na session za mazoezi, ijapokuwa sio intense kama ilivyokuwa mwanzo, kwa sababu tayari walishapitia hizo nyakati. Wanachokifanya ni kuendelea ku relax, wanafanya mazoezi kwa kipindi kimoja kwa siku, na Mungu akipenda hivi karibuni pia tunategemea kuwa na mchezo wa kirafiki dhidi ya Arta Solar ya Djibouti, na ni mchezo ambao tunautazama kwa ajili ya kuona namna gani inaweza kuboresha na kukiangalia kikosi chetu kwa ubora kwenye nyakati ambazo zinafuata. So kwetu sisi ni nafasi ya kushinda, na ni nafasi ya kushinda kwa sababu tunapata nafasi ya kuiona timu yetu ikiwa ina train na inapata nafasi ya kucheza mechi za kirafiki ambazo hazina pressure. Maana yake mwalimu atapata muda wa kuinject zaidi kile ambacho anatamani ukiona kinafanya na wachezaji wake kwa ajili ya achievement ambayo tunaifikiria zaidi ligi ikirudi na michuano ya kombe la shirikisho la Azam Sports ikianza tena. So to us tuko tayari na tunaendelea na maandalizi.
Kwa nini Arta Solar ya Djibouti nje ya Tanzania?
Nafikiri ni kwa sababu karibuni kwanza tumekutana na timu ambayo ina nature ya aina hiyo, lakini pia ziko timu nyingi hapa nyumbani Tanzania ambazo zinafanana uwezo wake. Tunatamani kuwa na kitu tofauti na kile ambacho tumezoea kuwa nacho mara zote, na ndio maana mwalimu alipendekeza kama kuna mchezo wa kirafiki ambao atauzingatia zaidi ni Arta Solar, na wao pia watakuwa na mchezo hapa. Kwa hiyo baada ya hapo, maana yake wanatakiwa wacheze na sisi, wao ndo wanahisi kwamba Watapata kipimo kizuri wakicheza na sisi mchezo wa kirafiki kuliko sisi tukijipima na wao. Lakini kwetu sisi pia tunachukua kama ni sehemu nzuri ya maandalizi, kwa sababu tunaamini kwamba watatupa testi tofauti ya timu za hapa tofauti na timu za hapa nyumbani ambazo tumezoea kucheza nazo, na itatufanya kuwa cautious zaidi kwenye kuielekea hiyo michezo mingine ligi ikirejea.
Mwalimu ukizungumza naye pengine yeye anakionaje kikosi chake mpaka sasa, kwa sababu mechi zote mlizocheza hatujaishuhudia first 11 halisi ya Azam?
Mimi niliwahi kusema, haya sasa ni maoni yangu binafsi. Mwalimu hazungumzi sana technical, lakini vitu vyake technical huwa haviweki wazi sana. Anachoamini ni kwamba bado anayo nafasi ya kufanya vizuri zaidi ya hivi ambavyo tumekuwa tukifanya, na kama watu wanavyojua kwenye ligi tumecheza mechi mbili, tumeshinda zote na tumefunga magoli 7. Kilichomuuma zaidi mwalimu nafikiri, na ambacho hata mimi nilikinotice bila yeye kukisema, ni kuruhusu goli kwenye mchezo wa mwisho dhidi ya Tanzania Prison. Ni jambo ambalo amekuwa akilifanyia kazi kwa nguvu sana. Anatamani kushinda magoli 4, 3, 5, 2, lakini awe na clean sheet. Anaamini kwamba ni nafasi ambayo ni kitu ambacho kinaweza kumweka kwenye nafasi nzuri kwenye nyakati zinazofuata. Lakini kwa upande mwingine, mimi binafsi ukiniuliza, mimi naamini juu ya mbinu ambazo yuko nazo. Nimeona namna ambavyo wachezaji wanamuappreciate mwalimu kambini. Hivyo vitu vingine ambavyo mtu anaweza kuvisikia vikawa vinazungumzwa pembeni ni maneno ambayo watu wanaamua tu kusema kwa ajili ya kujifurahisha. Lakini bench letu la ufundi liko intact, management ya Azam Football Club iko intact, na kama haitoshi sisi wenyewe staff wengine tuko intact. Tuko intact kama team, tuna imani tunayo nafasi ya kufanya vizuri, tunayo timu nzuri and we've got what it takes.
Bana, upande wa pili kwa Simba wanasema kwamba kama muachie kidogo nchi hivi, wao wanashiriki Super League. Nyie mko tayari kuondoka na timu nyingine muachie?
No, hayo ya kwao. Mi kwanza sipendi kuwazungumzia siku hizi. Kila mtu nafikiri sasa hivi apambane na hali yake ya. Mimi kwangu focus zaidi ni kwa Azam Football Club na vile ambavyo tunaendelea na maandalizi yetu na vile ambavyo tumejipanga kuwa na mapinduzi ya kisoka kwenye taifa letu.
Kwenye kikosi cha Azam FC, mchezaji ambaye mmemsajili msimu huu ameitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Senegal, Sidibe bila shaka. Kwenu hii mnaichukulia kama mtu ambaye mmemsajili kiwango chake, kwa sababu sio jambo rahisi kupata nafasi kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Senegal?
Wachezaji wengi ambao tuko nao kwenye timu yetu wanaitwa timu zao za taifa, wanacheza timu zao za taifa. Unfortunately ni kwa sababu mataifa mengine hayajafanya call up hivi karibuni, lakini hawa ambao wameenda kwetu tunajifaharisha nao kwa sababu kucheza timu ya taifa kama la Senegal, taifa ambalo hivi karibuni limejipambanua kwamba ni taifa bora kiasi gani kwenye soka la Afrika kuanzia ngazi ya vijana mpaka senior team ambao wanacheza kina Sadio Mane. Ni kitu cha kujifaharisha sana. Kwetu sisi tunaamini kwamba tuko kwenye kuiboresha timu yetu kutokana na mataifa makubwa ambayo yamesogea mbele kisoka kama haya, na ndio maana unaona mchezaji kama Cheikh Tidiane anacheza kwenye timu yetu na
Katoroka eh?
Katoroka darasani, anatakiwa darasani kule.
anacheza na anacheza
Kipindi hakijaisha.
Alikuwa anasinzia anasema.
Kashakula cha watu hapa, enda kalipe.
hawezi kuongea na mimi, akatumia nguvu sana.
Kwa nini?
Ana kumbukumbu zangu mbovu za Tanga, hawezi kuongea sana.
Anaongea nini?
Masanza na Singida hawezi kuongea kwa nguvu, wanajua.
Mnapoteza muda wenu, mnamhoji mtu hayupo kafu, hayupo wapi.
Unasikia anasema mpo kafu.
Anacheza na Future eh? Nipo hapa.
Unamsubiri.
Yeah, mimi niko hapa. Yeah. Kwa hiyo kwetu sisi tunajifaharisha na aina hiyo ya wachezaji ambao wanacheza timu zao za taifa na taifa kubwa kama Senegal. Kwetu kama Azam Football Club ni kitu ambacho tunajivunia na tunaamini kwamba wanafungua njia kwa wachezaji wengine wakubwa kwetu sisi. Kuna maana yake kwamba tukiwafanyia approach watajua kwamba ni timu ambayo ina quality ya mchezaji kama Cheikh Tidiane kucheza na kuitwa national team na kuwa ni mchezaji ambaye bado yuko kwenye kiwango chake bila kujicompromise wala bila kuharibu kitu chochote. Kwa hiyo we are very proud of our boys.
Hashim, nakushukuru sana. Kaendelea na darasa ndugu yangu.
Shukrani.
Ndio kashika nafasi ya mwisho. Kama kuna pepa.
Mimi ni wa kwanza always kama A kwenye herufi ya Azam.
Tulikuwa tukizungumza na HASHEEM IBWE under 17 kuhusiana na hali ya kikosi chao kama Azam FC mpaka sasa, lakini pia ametujuza hapo kuhusiana na mchezo wa kirafiki ambao karibuni watasema ni lini wanakwenda kucheza dhidi ya Alta Sora ya kule nchini Djibouti. Naitwa Zaina Mohamed Jafet wa mipango nyuma ya kamera.